Awali ya yote, na mimi pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ambayo wenzetu Ofisi ya Wakili Mkuu wameiandaa ikiwa na timu inayosema Litigate, Arbitrate, Save. Saving the State, Shaping the Future. Niwapongeze sana kwa kuja na thimu hii kwa sababu kwa kweli ina reflect kile ambacho tunakitamani wakati wote kama mawakili wa serikali. Kwa niaba ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, niseme kwamba mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, wakati ambao tunajaribu kushape the future kwa kureflect ile Vision 2050. Ni wakati mwafaka sana sisi kama mawakili wa serikali, na kwa composition yetu utaona jinsi gani ambavyo sheria zetu, mikataba tunayoingia kama serikali inapaswa kweli kuangalia ni namna gani tunalisaidia taifa letu sisi kama mawakili kuhakikisha kwamba tunalinda maslahi ya taifa. Na kwa muktadha huo, wakati nikipitia ratiba hii nimeona ni kweli jinsi gani tunavyoweza kudiscuss vizuri hoja na topic zilizokwisha andaliwa na wenzetu, tutaweza kuja na maazimio ambayo sisi kama mawakili wa serikali tunaweza basi kufikia lengo na kuhakikisha kweli tunalinda maslahi ya taifa letu. Sisi kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba nguvu yetu kubwa tunaielekeza kwenye preventive legal care, na preventive legal care basi tunafikiri kwamba itatusaidia sana kupunguza migogoro, na kwa hakika tukifanya hivyo basi hata mashauri mahakamani yatapungua, lakini si kupungua tu, vile vile kulinda maslahi ya nchi kupitia sekta yetu ya sheria. Nimependezwa sana na topic ya kwanza ya siku ya leo tarehe 18 inayosema Smart Contracts for a Strong State. Ukiangalia mipango ya serikali katika miaka mitano ya kwanza kwa maana ya Financial Development Program pamoja na program ya mwaka wa kwanza ya maendeleo katika miaka mitano ya kwanza ya Dira 2050 ambayo ni 26, 27, 29, 30, utaona tayari serikali imekwisha andaa utaratibu rasmi wa namna gani inatamani maendeleo ya nchi yaweze kupatikana. Na msingi namba moja ni mabadiliko ya sheria zetu, mabadiliko ya miongozo yetu, mabadiliko ya namna ambavyo tunatekeleza majukumu yetu, lakini pia sehemu kubwa muhimu sana ambayo itatufanya tuweze kufikia kufacilitate maendeleo ya nchi yetu katika dira ya 2050 ni swala zima la legislative drafting ambalo wenzetu wa Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria wanalisimamia sana na kuhakikisha kwamba sheria zitakazotungwa basi zinaweza kufacilitate kufikia maendeleo yaliyokusudiwa na yanayotamaniwa kufikiwa katika taifa letu. Lakini sisi kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pia tunayo nafasi wakati tunapitia mikataba, tunatoa ushauri wa kisheria kwa taasisi za umma, lakini pia tunaiwakilisha serikali pale ambapo mashauri yanajitokeza. Ni kweli kwamba hatuwezi kuyakataa mashauri haya kwa sababu tu mengine yanajitokeza kulingana na hatua ya maendeleo tuliyofikia na mipango ya serikali jinsi ilivyo. Niseme tu kidogo kwamba kwa sababu long term perspective plan imeonyesha 70% ya mipango ya serikali itategemea private sector na 30% basi itatoka upande wa serikali Na kwa sehemu kubwa private sector ndiyo itakayojenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tutegemee sana invitation ya private sector kuja kwenye public sector, na sisi kama mawakili wa serikali tunapaswa kubadilika katika mindset zetu ili kusapoti mipango hiyo ya serikali. Basi tunapaswa kuipokea private sector, lakini tunapaswa kuhakikisha tunaishauri serikali ili inapoingia mikataba na private sector, hasa the international private sector ambayo ndiyo yenye mitaji mingi ambayo inaingia nchini kwetu kwa maana ya foreign direct investment, ina sehemu kubwa sana sana ya kubadilisha mambo mengi ambayo serikali yetu inatamani kuyafikia. Lakini haiwezi kufanyika hivyo bila sisi wanasheria wa serikali kuhakikisha kwamba tumejipanga ipasavyo kuipokea private sector, lakini kutoa utaalamu wetu unaokusudiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunazuia migogoro ambayo sio ya lazima, kwa kuhakikisha tunaishauri serikali kuipatia ushauri ule ambao ni wa kina na unaostahili kutolewa bila kuangalia utaathiri kwa kiwango gani private sector kutokuingia au ni kwa namna gani maslahi ya nchi yatakuwa yamezingatiwa. Sisi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tukiona mawakili wa serikali tunakutana hivi, tunatumia fursa hii kuwahimiza tu wenzetu katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajifunza zaidi kutokana na fursa zilizopo katika uwekezaji. Sisi ofisi yetu, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria, tumeanza mabadiliko hayo na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawekeza katika knowledge, sababu hiyo ndio sehemu pekee itakayotuwezesha sisi kuishauri serikali ipasavyo. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli mpaka sasa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nipende tu kuwataarifu, imekwisha kucertify katika eneo la PPP zaidi ya mawakili 30. Na katika eneo hilo tunajaribu kutazama maeneo ambayo private sector wanatamani kuja kuwekeza nchini, na sisi katika nafasi yetu tunahakikisha kwamba basi tunakuwa na knowledge ya kutosha, aidha inayoenda sawasawa na kiwango cha utaalamu unaotakiwa kimataifa au kwenda sambamba na kudhibiti migogoro ambayo tunaweza tukaifanya hivyo katika vipindi vya mwanzo vya uwekezaji. Vile vile tunahakikisha kwamba tunaicaution serikali kuhakikisha kwamba whoever been called an investor anayekuja nchini, basi tunahakikisha kabisa kwamba huyu ni investor ambaye serious investor, sio middleman, ili kuhakikisha kwamba miradi ambayo inakuwa imedesainiwa na taasisi za umma basi inapata wawekezaji mahiri wenye uwezo na wenye weledi wa kimataifa ili tuweze kuisaidia serikali kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ninaamini kwamba katika mafunzo haya yako mambo mengi yatazungumzwa ambayo sisi pia kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tumeyaona katika mikataba ambayo tunaipekua. Nimefurahi kwamba kutakuwa na session zinazohusu securing public transaction through bank guarantees kutoka kwa wenzetu wa CRDB. Nadhani hili eneo ni eneo muhimu sana na linatusumbua katika maeneo mengi, lakini pia emerging issue kubwa ya risk management kwenye sekta ya sheria, sababu sehemu kubwa ya mikataba ambayo serikali inaingia tunajaribu kuangalia ni kuforesee ni riski zipi zinahitaji safeguards kwenye mikataba na ni namna gani tunaweza kumitigate riski zinazoweza kujitokeza katika mikataba ambayo serikali inaingia. Naamini kabisa kwamba tukiimarisha eneo la preventive legal care tutapunguza kabisa kabisa changamoto nyingi zinazojitokeza katika usimamizi wa mikataba tangu hatua za mwanzo. Niwaombe tu washiriki ambao mmeweza kushiriki katika mkutano huu na wengine ambao watakuja, tumie muda wetu huu vizuri kuhakikisha kwamba tunajifunza ipasavyo, lakini pia tuna share experience ambazo tunakutana nazo katika maeneo yetu ya kazi ili yaweze kutusaidia tunaporudi kuendelea kutekeleza majukumu yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nakushukuru kwa nafasi, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana DG.